Wanayo maarufu kama Maa Twins washaimbia huko.
Ah,
Mwimbaji mkubwa ambaye anaitwa Timothy Opoti ashaimbia huko.
hello, vipi bro?
Salama sana bro.
Safi sana. Karibu kwenye show.
Asante sana bro.
Labda tuelezee wewe ni nani na unafanya nini hivyo?
Kueleza mimi ni nani, mimi ni producer Jacob Ole Juma.
Mhm, mhm,
Kwa ufupi unaweza ita JJ, ambaye jina inatumika kwa studio yangu.
mhm, mhm.
Niko na studio hapo Seneti. Kwa hiyo naitwa JJ kwa ufupi.
Ah, mm, ngoja.
Kwa hiyo hayo ndio majina yangu.
Na labda mwimbaji anakusikia kwa mara ya kwanza, labda anaweza kupata vipi?
Mwimbaji akitaka kunipata, ya kwanza kabisa anaweza fika eneo la Seneti.
Mm, mhm,
Ninafanya kazi kwa ubunifu kabisa, kazi safi sana.
mhm.
Waimbaji wakubwa wameshaimbia pia kabisa, makwaya washarekodi na ninaona kazi inaendelea vizuri.
Eh, ah,
Hata ijapo kama nilianza tu juzi juzi,
eh,
lakini naona kazi ikiendelea vizuri.
mm,
Pia waimbaji washaimbia hapo, kama waimbaji wanayo maarufu kama Maa Twins washaimbia huko.
mm. Ah,
Mwimbaji mkubwa ambaye anaitwa Timothy Opoti ashaimbia huko na makwaya mengi, na kazi kinaendelea vizuri.
ah, eh.
Pia mimi mtoto wa Kasafo kwa production, kwa hiyo naona kazi iko vizuri kabisa.
Ah, vizuri sana. Labda nini yako kuimba, wewe unaimba kama sababu wewe ni producer, wewe unaimba?
Uimbaji ndio nilianza.
Mhm,
Nilianza kuimba, nilianza kama mwimbaji.
mhm,
Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2016.
aha,
Nikaanza uimbaji polepole, nikaanza kurekodi.
mhm,
Nilipitia pagumu sana kwenda kurekodi, sikuwa na uwezo.
mhm, eh,
Nikarekodi nyimbo. Saa zingine naenda namwambia producer unibebe tu kama mtoto hivyo, akanisaidia na nikatokea hivyo.
eh,
Baadaye nikakuja nikawa na uwezo, nikajilipia nyimbo, nimefanya video, kafanya nini, nikatokea tu hivyo kama mwimbaji. Nikawa interested na mambo na production, ndio nikaanza kutafuta kusomea kazi ya production na nikafungua studio.
ah, ah. Na labda wimbo yako ya kwanza labda ilikuwa gani kama unaweza kumbuka?
Kwa hiyo wimbo wangu wa kwanza ilikuwa ni wimbo inajiita Paradiso.
Ah, unaweza kumbuka wimbo wako ya kwanza ulio
Na naikumbuka kabisa, ilikuwa ni wimbo watu waliipenda sana, Paradiso.
eh,
Ore paradiso enganga baba lai. Nikatoka hapo nikaanza kurekodi tu nyimbo watu walipenda sana. Kwa hiyo nilikuwa mwimbaji, niko mwimbaji hata sasa.
producer ni kwamba umeacha kuimba nini na producer au vipi?
Production imekuja baadaye nikiwa mwimbaji. Sasa kwa hiyo sijaacha kuimba ila mimi ni producer bado naimba.
Ah, eh,
Zingine nakaa najipigia ngoma safi na naenda kuiperform, maana ile bado ni talent, ile ni kipaji.
sure. Uh-huh.
Na bado ninaendeleza hiyo uimbaji, lakini at the same time bado nafanya hiyo production.
Mhm. Ah, that's very good.
Yeah.
Hiyo ni vizuri sana. Na labda kwa uimbaji na ukilinganisha na uproducer ni wipi ambao uko yani uko comfortable sana na yenyewe?
In fact niko comfortable na yote kwa sababu nikiangalia nilianza mambo na studio kuona kama naweza piga piano, nikajua tu piano hivyo, kujua piano, nikajikuta nikajua hili ni gift ambayo iko ndani yangu.
Eh, eh, eh. Mm, mhm,
Nikawa ninajichezea piano nikiimba, nikajua hapa ninaweza fanya kucheza vyombo na bado ninaweza kuimba.
mhm,
Hiyo nikaona nianze polepole kuimba, lakini nilikuwa na bado ono la kuja kuwa producer.
mhm,
Kwa hiyo ninaona zote ziko vizuri. Hakuna ile ndasema ati uimbaji iko chini kidogo ama production, zote ziko sawa.
Asante. So, kwa hivyo unaweza waambia nini waimbaji unapokuja kwako, unaweza ukawalea unaweza ukawaambiaje waimbaji ambao wanakusikiza sasa hivi?
Naweza waambia waimbaji wanaosikiza saa hizi ya kwamba wajikakamue, hata kama iwapo kuna milima watapatana na magumu katika safari ya uimbaji, waendelee kujitia moyo na pia wang'ang'ane kabisa, waangalie kama wataweza, bado Mungu yuko hapo atawawezesha. Kwa hiyo si kwamba kama wataweza, lakini wataweza kwa sababu Mungu atawawezesha. Hivyo basi, ningependa kuwahimiza rafiki zangu waimbaji wang'ang'ane na pia wasikate tamaa, hata kama kuna magumu waendelee kujitia nguvu kabisa.
Asante sana. Mhm. Asante, asante. Na labda unaweza share namba zako labda waimbaji wakisikia.
Ndio naweza peana kabisa namba zangu, utanipata na kupitia namba 07 91 625 614. Nikirudia tena 0791 625 614. Hayo namba ukipiga utanipata pale Seneti, hapo hapo utapata tu JJ, utaona hapo pamechorwa JJ Records na utapata kazi safi kabisa.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Nimeshukuru kuongea na wewe.
Sawa kabisa. Asante.
Thank you.
Asante bro.